Bana, tumechoka na haya maisha. Maandamano tunajaribu kufanya ili tutetee maisha yetu na uchumi wetu. Still mnaenda mnatupiga na matia gas, mnaenda mnatupiga marisasi barabarani.
Ndio bwana.
Hii ni mambo gani sasa mnaanza kutuletea? Watu wanaenda kuprotest kwa mabarabara, mnaenda mna arrest kina Babu Owino, all our leaders mnaenda mna arrest, mnaweka ndani.
Waambie ukweli.
So nyinyi mnataka Teddy Mwambire naye pia from Kilifi County,
Teddy Mwambire amekuwa arrested leo Kilifi. Kwa maandamano.
Owino from Mombasa to JKIA.
yeye naye pia amewekwa. Babu Owino naye pia ameenda amearrestiwa. So yeah, Amina Mnyazi naye pia leo alikuwa anakuwa arrested.
Amina Mnyazi pia alikuwa anataka kushikwa leo.
Sasa nyinyi mnataka sisi tuende wapi kwenda tukajipigania haki yetu wakati bei za mafuta zimeenda juu? Mabodaboda hapa yamejaa hapa, hakuna kazi. Bodaboda zote hizi zimesimama hapa, vijana hawana kazi, maandamano zinatupeleka mbio kwa mabarabara huko.
Angalia mwingine yule kule.
So si nyinyi mnatarajia sisi vijana tuende wapi?
Bunge la wananchi unaweza waambia vipi?
Cheki. Ili bunge la wananchi tunasema tumechoka na haya maisha, na kama sasa ina cost 120 million, hiyo ni ufala bwana. Sisi tutaenda tukavunje, tubebe hiyo kiti ya 120 million tuuze, tuka refill mapikipiki zetu mafuta.
We are tired.
We are tired. Bunge la mwananchi, we are tired.
Tired. Tired.
Wananchi wamechoka.
Tumechoka sana wananchi, haki yetu lazima tupate bwana. Mafuta yamepanda,
Unawaambia vipi kuhusu biashara ya mafuta na bodaboda?
biashara ya mafuta mwanzo imeharibika sasa hii. Ukiangalia watu wa pikipiki hawataki kupandisha bei, wanapanda na ile ile bei, alafu ukiangalia mafuta pia ndio yamepanda. Yaani tumechoka kinoma yani.
Uchumi umeharibika.
Uchumi umeharibika. Sisi tutaandamana kesho, lazima tuandamane na lazima tufikishe malalamishi yetu.
Kweli.
Mimi kama mwanaboda sasa hii sipati chochote, pesa yote inaisha kwa mafuta.
Kweli.
Mafuta yamepanda sana, tumechoka sana. Mwanzo mafuta yateremke.
Ndio kabisa.
Hata kesho pia kwenye maandamano tutafanya maandamano mpaka mambo tuone yamekuwa sawa, au sio?
Ndio. Unga ishuke, mafuta ishuke, sukari ishuke, kila kitu.
Unga ishuke, mafuta ishuke, sukari ishuke, la sivyo mtateremka nyinyi huko juu.
Bunge la mwananchi.
Ndio.
Ndio.
Ani sahii bana, mambo yamekuwa vibaya kabisa bro.
Kabisa, haki yako.
Kabisa.
We are very tired.
We are tired.
Sasa kitu unaweza afford ni jaba kununua.
We are jaba peke yake.
Na fegi na condom.
Kaveve kazoze. Yeah.
Hii ni mambo gani wananchi tunaweza fanya hii?
Yeah.
Come on.
Serikali asia tumechoka bana, tumechoka
Yeah. Wananchi
Serikali.
kabisa.
vijana wamechoka.
Sasa hakuna kitu ya bure government, hakuna kitu ya bure.
Sisi kama sasa bana sasa hii tunataka bana serikali yatufanyie mambo ikwe mambo bana.
Mafuta ishuke.
Vijana tumechoka.
Mafuta ishuke, unga ishuke.
Hii mambo bana itaweza enda hivi. Mwaka tunaambiwa hapo bakia miezi miwili mambo ikuwe sawa. Imekuwa mwaka mmoja sasa.
Mwaka mzima sasa.
Mwaka mzima.
Ndio.
Mwaka mzima sasa hivi.
Lakini sisi bana
Ndio.
Kweli.
tunataka
Hiyo miezi mitatu ya mambo kubadilika iko wapi?
Ndio.
iko wapi?
Mbona sasa inaelekea mwaka na mambo yanazidi kuharibika?
Kabisa.
Nishike bro.
Bunge la mwananchi.
Asante sana ndugu yangu, umefanya vizuri sana kuleta hii kitu hapa. Mimi nimetamani sana niongee sasa.
Kabisa.
Wacha niseme hivi.
Ndio.
Leo tumeanza maandamano, ni introduction. Ni introduction.
Introduction. Kabisa.
Nimeona tear gas moja nilikuwa nao nikanyang'anywa, imeandika 2020. Kwa hivyo hata hawajatoa 2022, hata 2021 bado hatujatumia.
Zime expire. Zime expire.
Wanatupulizia expire.
Sasa mimi nasema hivi, Wakenya wote
Ndio.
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 tokeni nje twende maandamano. Hata wewe rais njoo maandamano, njoo tuandamane wewe rais. Gachagua njoo tuandamane bana, we njoo, tumekualika, njoo Gachagua tuandamane.
Kabisa.
Tunataka tear gas za 2022, 2023 zitumike.
Kama umeshindwa kuteremusha vitu, njoo tuandamane. Mwenye anaweza teremusha asiteremushe.
Kabisa.
And in fact I want to say this, my friends.
Sure.
Sahi my friend, mafuta iko juu, everything iko juu my friend.
Sana sana sana.
Wewe Mr. Ruto, mimi nataka kualika pamoja na Gachagua.
Sure.
Njoo kwangu tuishi na wewe hata to spend tu one week una deal, yani vitu unakula wewe pia unakula.
Unakula.
Uone lives tunaishi manze.
Kweli.
Wewe unaishi kama staff, unatudanganya tulikuwa unauza kuku. Sahi si kitambo my friend. Kitambo ulikuwa na Muru, kulikuwa na Moi.
Ndio.
Kweli.
Umekunywa maziwa ya Moi unasema umeteseka. Wenye wa kitambo watu hawakuwa wanateseka.
Sasa hakuna maziwa hata.
Juu kuna maziwa ya free.
Ndio.
Sahi hakuna. Kama we ni prezo kweli leta maziwa basi.
Ya bure.
Kama we ni prezo basi leta
Teremsha mafuta,
Lete
sukari bure basi.
teremsha mafuta, teremsha mafuta.
maziwa ya wananchi.
Sahi pale total mafuta ni sijui 201. Sasa 201 sahi 20 tuko 2023. So weka mafuta iwe 1 123 instead of 223.
Si ndio hivyo?
223.
Kindly we are tired. Na wewe njoo tumekualika kesho maandamano.
People are tired.
Ruto njoo maandamano.
Njoo maandamano pamoja na Gachagua.
Akuje. Ndio.
Tunasubiria huku tuandamane pamoja. Mafuta yamepanda vibaya sana.
Mafuta yamepanda.
Tumechoka bwana.
Wananchi wamechoka.
Lita moja unabeba kazi mbili.
Bunge la mwananchi limechoka.
Tumechoka, tumechoka na sasa hivi tunaongea na tutaandamana mpaka mambo yetu yatekelezwe.
Ndio.
Sisi hatuwezi kubali Mafuta 200 unabeba kazi mbili.
Kabisa. Kabisa. Ndio.
Utakula nini nyumbani? Familia itakula nini?
Ukipata shilingi 300 haikusaidii.
Haikutoshi. Hiyo yote unawekea mafuta.
Pikipiki ni ya mkopo.
Pikipiki ni ya mkopo, alafu pikipiki ni za wadosi, watoto wanasoma.
Ndio. Nyumba, mwenye nyumba anataka rent.
Tumechoka, tumechoka na tumechoka.
Kabisa.
Tutaandamana na tutachoka, tutaandamana tu.
Another thing, my friends.
Ndio.
It has been a notice that the only affordable thing that we can take ni jaba, na tukipata ile ingine pia kihang mahali pia tunavuta ile tukipata mahali tunavuta, because those are the only affordable things in Kenya.
Yeah. Yes. Ni jaba. Kaveve kazoze. Kaveve kazoze. Ndio.
We can't afford unga, we can't afford nyama, so the affordable things ni jaba, na ndio maana tumekonda bro, hatujakonda juu hatujui kazi.
Jaba. Ndio.
We are hard workers, my friend. You Saruto, we are hard workers.
Tumechoka, tumechoka na tutasema haki
We are tired
Wananchi
yetu mpaka
and we want
wamechoka.
itekelezwe.
unga irudi
Tumechoka.
Na serikali mwachilie Teddy Mwambire, wamemshika spika wa kaunti.
120. Na kama wewe Ruto na Gachagua na wao watu wote wa polisi mnapinga maandamano, sisi pia tumechoka na maandamano, lakini wewe fanya hivi, reduce ile mafuta,
Ndio. Eh. Wasisumbue mbunge wetu.
Mafuta yateremke,
reduce ile unga, huta tuona kwa barabara tukiandamana.
Ndio. Kabisa.
Can't reduce vitu, hatutaenda barabara kuandamana.
Ndio.
If you can't reduce them,
Kabisa.
haki yetu ndo tunataka.
you are welcome tufanye maandamano. The person who can reduce to reduce.
Ndio.
If it's not you, then let the president from UK to reduce for us.
To release for us.
Because you don't know your work, you are just doing what?
Yeah.
Eating in Billionaire, in Hilton Hotel, and yet we are just dishing in chini ya Mkilifi.
Sure.
So we are tired and kindly do. Okay, let me take this humble opportunity to congratulate everyone, every supporter, everybody in Kenya, including Mr.
Sure.
President.
Sure.
I have more messages to you, Mr. President. Okay, Mr. President, hatusikii vizuri or I sound vizuri. Tukisikia Mombasa, Kisumu, Nairobi, watoto hawaendi shule.
Sure.
Watoto hawaendi shule si eti juu ya Raila, watoto hawaendi shule juu yako. Sisi tunakuomba.
Sure.
Many people doesn't have job. Na wale hawana job ndio maana wanaenda maandamano. Wenye hawana kazi, mtu we nikuulize Mr. President, mtu hana kazi, ako reluctant tu nyumbani, eh? Alafu aseme leo ni maandamano, ako eager juu anaenda kuoppose ile nini yake hataki. Sasa Mr. President, fanya hivi, tunataka maandamano iendelee until the day uta reduce vitu, na kama uwezi, njoo tufanye maandamano pamoja, we pia uingie maandamano, tuone sasa to deal na government if you are not the government, because unasikia maombi yetu each and every day.
Sure.
Wewe ni flashback, wewe ulikuwa kwa maandamano na Raila, saa hii unasema maandamano na wewe ulikuwa kwa maandamano. You understand what the demonstration is.
Kweli. Yeah.
So Mr. President, stop ruining our life. It's like you are ruining our life because kama watoto hawaendi shule, we are jobless.
Sure.
And in fact, I want to say this.
Sure.
Point of addition.
I'm wondering why nowadays yani, we are just surrounded with the poor graduates and rich criminals.
Sure.
Eh? If you look at these young brothers, at this age, my friend, Takana we hold an office.
Yeah.
Huko majuu kumejaa na watu over 8 years and 8 years and above it wana hold office. Why don't those people review? Don't those people sign and you do what? And help me, my brother. Fanya nini? Resign.
Yeah.
Sure.
Yeah?
Point of addition.
Resign.
Now, Mr. President, just a point of an addition.
Wow.
During your campaign period, ulitu promise kwamba vijana ndo utatushikililia.
Watu wa boda boda.
Vijana wa mabodaboda utatushikililia na utatusupport, utapata kazi kwa maserikali. Hapa by 80%, almost 95% hapa sisi vijana wa hiki tu tuko na ma certificate za form 4, others here they have some degrees.
Sure. Sure.
Kuna wengine hapa ni university materials wamehanga hapa, hawana hata fee ya kuendelea na masomo zao na kozi zao zenye wanaendelea nazo shule.
Kabisa kabisa.
Wamekuja hapa tunapiga nao boda. Watu yani including the community yani hapa ndani iliyotuzunguka wote wanatudharau, tunaonekana kama yani ni watu ambao sisi yani ni kama primary ambao yani wanafunzi ambao tulitoka primary tumekuja hapa tu kuja kuhustle, ni vijana tunakula majaba juu hata hatuna future. Tuko na malengo mengi sana na tulisoma tukikuwa na vitu vingi kwenye akili zetu tunapanga, lakini sasa ukiangalia hakuna kitu ambacho tuko na ma depression by the way.
Ni stress tu ndio inatutafuna. Watu
Tumeona leo mmeanza watu wa UDA mmeanza kuingia kwa upande wetu sisi watu wa Azimio, ati mnakuja na nyinyi pia mnakuja kufanya demonstration ati kupinga sisi watu wa Azimio venye ambavyo tunafanya maandamano. Hiyo ni kumaanisha kwamba nyinyi pia watu wa UDA wenye ambao pia mmeungana na sisi hapa Mombasa kukuja kuingia kwenye maandamano, nyinyi pia mmeona kwamba hii nchi inaenda mahali pabaya, ndio maana nyinyi pia mkajitoa kwenye serikali mkajiingiza kwetu.
Yeah.
In the name of kujitetea kwamba ati nyinyi mnapinga venye Azimio wanafanya, lakini nyinyi pia na mlikuwa mnapigwa na matear gas na still nyinyi nanyi pia mlikuwa mnakanyagwa na mapolisi na mmeshikwa mkapelekwa ndani.
wanaumia tu. Sure.
So kitu ambacho tunaweza kukwambia Mr. President, Even your UDA people, even those people who elected you, who kept you on that seat, they are tired.
Sure. Are suffering and suffering.
They are suffering too.
Sure.
Sote tunanunua unga shilingi 250. Sote tunanunua mafuta pamoja.
And they want to tire. They want to tire telling you that they are tired. My friend, we are tired.
Yeah.
And if you want to know that we are tired, mimi nimekualika, njoo, mimi naitwa Mr. Joshua Kongo, kilakwa ni Tembogi. Njoo tuishi na wewe 2 weeks ama 1 week, uone vile maisha tunalive.
Kule omena.
Njoo hata kesho, chukua namba yangu 07. Mr. President, chukua namba yangu 07. Andika namba yangu Mr. President 07 97 82 04 02.
Andika.
Njoo kwangu tuishi na wewe uone life tunaishi we manze. Wacha kutubeba ufala.
Mimi pia ni UDA damu, mimi pia ni UDA, lakini nimechoka bwana, nimechoka.
Wamechoka.
Mr. President bwana, situangalie wenzetu bwana.
Kabisa kabisa.
Eh? Wenzetu wamechoka bwana. Na hii hali ikiendelea hivi, naona watatupanda vichwa watu.
Ndio.
Heri tukubaliane na mambo yao na tuwateremshie vitu.
Ndio.
Hata kama ni hivyo pia mimi nakimbia, maanake UDA tunanyanyasa watu bwana.
Sana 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 sana. Thank you so much, my brother.